Usifikirie ya kwamba ni kazi walikuwa wanatenda mambo kinyume na Mungu ndio waite rafiki wa Mungu ama mpendwa wangu. Hapana. Rafiki wa Mungu, marafiki ni watu ambao wanaelewana kwa kile wanacho agree na kwa kila kitu ambacho wanapokuwa wanakifanya wanashauriana, wanaelewana. Kwa hivyo Mungu anapomuita Ibrahimu, Danieli na Daudi my friends, anawaita ndugu zangu ama marafiki zangu, jua ya kwamba walikuwa wanaelewana na walikuwa wanafanya mapenzi ya Mungu. Lakini leo watu wanasema mimi ni mwana wa Mungu, namwamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, na pia mimi nimefanyika mwana wa Mungu kwa kuamini neno la Kristo, lakini hawataki kutenda mapenzi ya Bwana wao Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu alipowaona alisema, watu hawa wananiheshimu kwa midomo, wanakubali ya kwamba mimi ni Bwana wao, niliwakomboa kutoka msalabani. Mimi damu yangu iliwafilia msalabani ikamwagika kwa sababu ya kuwaokoa wao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Na hiyo ndio kitu ambayo wachungaji wa Kijumapili wanafanya siku ya leo. Wamevunja sheria za Mungu na wanaomba Mungu akae nao. Wamevunja agano la milele na wanaomba Mungu abariki washirika wao. Hiyo ni ndoto ya mchana. Na kama kuna mibaraka zitatokea pale, hizo si za Mungu, hizo zitakuwa zinatoka kwa shetani, maana hata shetani naye anabariki. Mungu anasema hata waacha wenye haki, na wenye haki wanatenda maagizo yake na sheria zake. Ndio naona Ibrahimu alipobarikiwa na akawa na mali mingi, alikuwa ni mwenye haki mbele za Mungu. Unaposoma Mwanzo 26 aya yake ni ya 5, Biblia inasema ya kwamba maana Ibrahimu mwenyewe alisikia sauti ya Mungu na akatii maagizo ya Mungu, akahifadhi sheria zake. Daudi naye anasema hakuna kitu kizuri kama sheria ya Mungu. Solomoni anasema haki inapatikana katika kushika sheria za Mungu, na sheria peke yake ndio zinatufanya sisi kuwa marafiki wa Mungu, maana tumekubaliana. Lakini leo ukienda kwa hizi makanisa uulize watu ni nini kinawafanya nyinyi kuwa marafiki wa Mungu, waulize nini kinawafanya nyinyi kuwa marafiki wa Mungu? Utaona tu anakuambia Mungu alitupenda hivyo hivyo. My friend, umepotea. Mungu kukupenda hivyo hivyo haimaanishi ya kwamba uvunje sheria zake, na Mungu kukupenda hivyo inamaanisha ya kwamba urejee. Anakufanya rafiki ili usome mawazo yake, ili usome neno lake, ili usome sheria zake, ili muendelee kuwa marafiki. Lakini tukiendelea hivi, kuna wengi watatemwa. Watu wa leo wanataka mibaraka, lakini hawataki kuenenda na sheria za Mungu. Watu wa leo wanataka Mungu awatendee kama wanavyotaka, lakini hawataki kutenda kama vile Mungu anavyoagiza katika maandiko.